Unaitofautishaje safari ya media huko ulikotoka na sasa? Sasa hivi vijana wanaweza kafanya nini zaidi? Unaona fursa ziko wapi zaidi kwa sasa au miaka ya nyuma?
It's a process.
Mm.
Yani usiwe na haraka.
Mm.
Yani when you get into a place, because everybody wants to be the next nani, the next person, the next Salama, the next
Mhm.
Mm.
whatever, ni just be original.
Yeah.
Alafu take time. You have to start from somewhere, anzia somewhere.
Mm. Mm.
Sisi, me, I started from East Africa Radio and TV.
Mm.
Tunaanza tu, nobody knew us. And that time was 105 FM. Tunaanza.
Mhm.
Mm.
Lakini you have to be patient. Me, I stayed there for
Mm.
Mm.
about 10 years. Nilikaa for 10 years because I wanted to learn.
Ndio.
Mm.
Kuna vitu vingi vya kujifunza in media. Yani usiwe na haraka ya kuwa, yani to be famous.
Mm.
Right now, tofauti ni kwamba watu, because also we have the internet, the online, whatever, everybody wants to be famous quickly.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile
Mm.
Mm.
process unaikosa because you have to go from wengine wanaanzia, yeah, unaweza kaanzia from presenter huko huko ndani, producer,
Process ya kujifunza.
Mm.
Mm.
ukajifunza huko huko ndani, ukaanza kutrain wengine.
Mm.
So it's a process,
Mm. Mm.
Mm.
you have to be patient in that journey.
Mhm.
Na bila hivyo, you don't have so much content. I see, I was talking to somebody over the weekend kwamba siku hizi unakutana na watu wanasema I'm a content nini,
Content creator.
Content. Alafu
and
Yeah, lakini ukiangalia content
huoni.
then I see the content and I'm like, ah, kwa kweli labda media imebadilika, journalism mimi ambao nilisomea, when it comes to content, this is not content.
ana what is this? Kwa kweli unajiuliza labda nimezeeka.
It doesn't make any sense.
Unaona mbona kama
And I'm like, I'm missing something here.
Mm.
kimehamishwa hapa kuletwa hapa.
Kwa hiyo ukikuta mtu anajiita, "Oh, I'm a content nini director," and then
Nataka ujiulize
Mm.
you're curious, let me go and see the content this person has.
vizuri. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Unakuta because everything comes from experience, process,
Mm.
Mm.
learning from others.
Mm.
Mm.
Mimi nilifundishwa na Masud Masud when I got into the radio,
Mm.
Mm.
alikuwa Radio 1 zamani.
Mm.
Mm.
So he was training me. Akaanza kunitrain, watu wengi wamekuja, wametutrain, but you have to go through that process.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm. Don't rush.
sababu nianzia kusoma, yeah, don't rush.
Mm.
Nianzia from reading news, kutoka from reading news, nikaingia kwenye presenting, nikawa news coordinator.
Mm. Mm.
So it's a process, you keep going,
Mm.
Taratibu ya.
taratibu, but also you have to learn from other people.
Mhm.
Lakini sasa hivi vijana wengi, unajua unaweza kukuta wanazunguka, loyalty hamna.
Mm.
Unakuta leo yuko hapa, kesho yuko
Yeah.
Mm.
pale, kwa sababu
Ya, kuhamahama hawatulii.
Mtu aangalii career yake, anaangalia hela
anachotafuta ni umaarufu. I need
Mm.
na hela, yeah.
to be famous today,
Mm.
Mm.
tomorrow. Unajua ile microwave process kwamba
Mm.
Mm.
nipate chakula sasa hivi. But we went through that.
Mm. Mm.
I started media when I was young, 1999, lakini naenda hivyo hivyo.
Yeah.
And then with time, media has so many things to it. From there, you can work for other companies. I did marketing and public relations. Nikatoka huko, nikaingia kwenye different things, because
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
what media unakutana na watu wengi and then you learn so many things.
Yeah.
There's so much, kuna environment, kuna agriculture, kuna mambo mengi. Kwa hiyo it's just not one thing, especially when you're doing
Mhm.
Mm.
news and especially when it comes to content.
Yeah.
I've done Q&A.
Mm.
I did a show called Q&A a long time ago, interviewing different people, unakutana na watu hivyo.
Mm.
So it has so many things. Ni kwamba to be patient with your journey, usiwe na haraka.
Mm. Yeah.